Katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC ya Chama Cha Mapinduzi CCM anayeshughulikia Itikadi za Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla amewataka wagombea wote wa nafasi mbalimbali ndani ya chama hicho kutulia na kusubiri kwa kuwa na subira hadi mchakato wa uteuzi utakapokamilika. Akizungumza leo Julai 19, 2025 katika makao makuu ya CCM jijini Dodoma, Makalla amesema kikao cha kawaida cha Halmashauri Kuu ya Taifa NEC kikitanguliwa na kikao cha Kamati Kuu.
Nimewaita hapa nije niongee nanyi makao makuu ya chama chetu Dodoma. Nina taarifa kubwa mbili. La kwanza ni washukuru kwa kuitikia wito wa kuja kutusikiliza, maana ni taarifa ya muda mfupi mmeipata. Kwa hiyo na huko mitandaoni nikaa na nimeona na watu wakiniuliza maswali, kwa hiyo nimeona ni bora tukutane hapa ili niweze kuwapa taarifa rasmi toka Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nianze na taarifa ya kwanza. Nawajulisha uwepo wa kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa. Kutakuwa na kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kitakachofanyika tarehe 26 hapa Dodoma. Kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kitatanguliwa na kikao cha Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, nacho kitafanyika tarehe 26. Kama unavyojua, Halmashauri Kuu ya Taifa maandalizi yake, kikao kinachoandaa matayarisho ya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ni Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Kwa hiyo kutakuwa na kikao hicho kikubwa cha Halmashauri Kuu ya Taifa tarehe 26 mwezi wa 7 kikitanguliwa na kikao cha Kamati Kuu. Taarifa ya pili ni kwamba maandalizi ya mchakato wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi unaendelea vizuri na tunaendelea na maandalizi, na kikao cha mwisho cha uteuzi wa wagombea kitafanyika tarehe 28. Ile kamati kuu ambayo ilikuwa iteue leo tarehe 19, kwa hiyo uteuzi wa mwisho utafanyika tarehe 28 hapa hapa Dodoma. Kwa hiyo vikao vyote vya Halmashauri Kuu ya Taifa, kamati kuu vitafanyika Dodoma. Kwa hiyo leo wengi walitarajia kwamba kamati kuu itafanya kikao chake na kufanya uteuzi wa mwisho kwa wale watu wale waliogombea nafasi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kwenye kura za maoni. Kwa hiyo badala ya tarehe 19 ambayo tungefanya kikao leo, kwa hiyo tutafanya uteuzi tarehe hiyo 28 ya mwezi wa 7 kupata taarifa ya walioteuliwa kwenda kugombea katika kura za maoni. Kwa hiyo hizo taarifa kubwa mbili ni taarifa ya vikao hicho cha Halmashauri Kuu ya Taifa, na kwenye kalenda zetu Halmashauri Kuu ya Taifa kikao hicho kipo. Kwa hiyo tumeona tukutane hiyo tarehe 26, lakini pia na wale wagombea sasa watulie, watulie wakati tunaendelea na mchakato. Unajua wagombea ni wengi sana, kwa hiyo kazi ya kuchambua ni kubwa, na sisi tunataka tutende haki na tuifanye kwa umakini mzuri. Kwa hiyo uteuzi wa mwisho utafanyika tarehe 28. Kwa hiyo watulie, warelaksi mpaka tarehe 28. Sasa uteuzi wa mwisho utakuwa umefanyika na baada ya hapo kwenda kwenye kura za maoni. Kwa hiyo ratiba sasa baada ya uteuzi tutaitoa.
Tutaitoa ratiba baada ya uteuzi wa wagombea, vitaendana na ratiba wataipata tu. Swala sio kusema tutakuwa tumefikia lengo. Ratiba ya kikao imetoka tarehe 28 ndio tutafanya uteuzi wa mwisho. Maana yake tunajua kwamba kufika tarehe 28 kamati kuu ndio itatoa uteuzi huo wa mwisho wa wagombea. Kwa hiyo kwa tarehe iliyopangwa hatuna shaka nayo kabisa. Taratibu za chama zinaeleweka. Vikao vya mwisho vya uteuzi ni vikao gani? Kwa hiyo kwamba kila kata waje waamke waseme tunamtaka mtu fulani, tunamtaka mtu fulani. Ndio maana hata wakati ule wa kuchukua fomu tulisema msiende na matarumbeta, msiende na maandamano, kwa sababu kila mmoja angekuja na watu wake, kwamba na sisi na mwingine anaongeza watu, alafu mnaenda kujaji nani alikuja na matarumbeta mengi. Kwa hiyo wawe watulivu, chama chetu kitafanya uteuzi, watapewa taarifa. Kwa hiyo watulie. Hawajasikia kwamba madiwani wameteuliwa. Kwa hiyo kokote kule, niliwahi kusema hapa katikati, hakuna mtu aliyekatwa, hakuna mtu aliyefyekwa kama ilivyokuwa inaandikwa. Kwa hiyo mpaka tarehe 28 ndio itakuwa taarifa ya mwisho ya uteuzi wa wagombea. Kwa hiyo nao wananchi watulie, hakuna mahali kwamba diwani wao hajarudi au kuna wamesikia mahali diwani wao kakatwa. Watulie, tutatoa taarifa baada ya mchakato kukamilika. Kwa hiyo swala zima la mchakato wa ndani ya chama kwa maana ya watu kwenda kugombea kura za maoni litahitimishwa tarehe 28 mwezi wa 7. Lakini taarifa ya pili ni kwamba kutakuwa na kikao cha kawaida cha Halmashauri Kuu ya Taifa kitakachofanyika tarehe 26, na kikao hiki kitatanguliwa na kikao cha kamati kuu, na vyote vitafanyika tarehe 26 hapa jijini Dodoma. Taarifa hizo kubwa mbili.
Aidha, amesisitiza kuwa baada ya uteuzi huo wagombea waliofanikiwa wataelekea kwenye hatua ya kura za maoni. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Washindi Media, usisahau kusubscribe, like, comment na share ili uendelee kupata taarifa zetu.